So guys, your president has seen it fit kutoa statement ya vita inaendelea Iran na Israel na USA. Ameamua kutoa, hebu ngojeni wasome. Ndio huyu ati Kenya strongly condemns the strikes on the UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Bahrain in the evolving conflict in the Middle East. It is evident that the regionalization of this conflict poses a grave threat to international peace and security. At this defining and perilous moment in global history, long-standing cheki, hata vita ya kusambaratisha ODM bado hujamaliza. Vita ya missiles ni ya nini? Bwana Rais, vita ya missile. Kuna mtu amecomment akamwambia
Huyu ako concentrate na tear gas. Hizo tu ndizo anang'ang'ana nazo.
ati hizi vita ya tear gas. Wacheni watafutie hiyo comment, gosh. Ndio hii ati nyamaza, hizi vita ya tear gas. Mwingine akamuuliza aje Abi ati can the KDF nini a missile wanaweza shikia missile kwa hewa kama walishindwa kushika ile kiatu ilifulai ikakugonga. Ati kama walishindwa kuintercept kiatu missile, we usiingize kwa vita si yetu please. Tushapata mechanism ya tear gas, missile not so much. One time drain that swamp. Follow me on Instagram, Facebook and X. Purpose to register as a voter if you haven't. Na nawapenda sana.
Kenyans, ebu mtoke kwa hiyo break yenye mko. You are acting all nonchalant like nothing is happening in Israel and Iran. Kuza iwahusu, si ndio? Mnakula tu miwa kwa streets mkitupa hizo maganda chini, blocking all drainages. Na watu wa miwa waonywe. The kind of littering that is happening is shocking. Watu wa Kihunguro pia, kabla class ianze, wacha tujikumbushe. Kihunguro, Delview na Allsops. Kenha ilikuwa imepeana notice ya 7 days yenye imeisha jana. I hope you're preparing to clear because hatutaki kilio yenye tuliona Githurai, please. Wacheni tu wajenge hiyo bus whatever yenye wanaita, at least we upgrade our city. Tuwezi endelea kuishi hivyo. In fact, in as much as we want to protect livelihoods, let's do it strategically. Tuingie hapa kwa hii Strait of Hormuz. Ulisikia ukisoma history ama ulikuwa tu umelala kwa class? Waiting for the next break ndio uende ukunywe uji, si ndio? This is a very strategic sea pathway enye iko 33 kilometers wide only. Imagine 33 kilometers wide and it can collapse world trades, like countries in the world can really suffer if this is closed for just 72 hours. It can cause chaos. 30% of the world's oil inapita hapo. 20 million barrels per day zinapita hapo. Strategic to note is the Strait of Hormuz is somewhere here. And then we have this very strategic entry point to the Suez Canal that is called Bab el Mandeb. Hii wanatoka hapa wanakuja hivi, wanaingia hapa, wanafanya kama ka shortcut venye hata wewe unapenda ka shortcut, si ndio? Wewe pia upendi kuzunguka na kujua, mnapenda tu ma shortcuts. So this is also a ka shortcut in the sea. Wakipitia kaka shortcut, they get to save 20 days of sailing. Kama hii imefungwa, the only other alternative ni the Cape of Good Hope. Wanazunguka huko chini Africa, but wakizunguka huko kwote they get to cover an additional 10,000 kilometers. Imagine, that's an additional 20 to 25 days in the sea. So aka ka shortcut ni very important. Mi hata sijui mbona siku understand kile mwalimu wa history alikuwa anasemanga about the Suez Canal. I can remember walikuwa anatufunza, but I think I was also absent minded. But how does this concern us in Kenya? Like, mbona tukue concerned? It's because Kenya depends 100% on importations Of refined oil. And if hatuna access ya hii oil, it can 100% cause an economic crisis. That's why Kenyans should be worried. Not only of the closure of the Strait of Hormuz, but also hiyo vita yenye inaendelea huko Iran na Israel. China inaweza suffer manze. And why it is important for us to note suffering ya China is because in our households, almost 80% ya vitu zenye tunatumia has a China in it. Sio nguo, sio chakula, sio plastics. Yani, saizi hata nimetoka China Square kumeja, like China has a very great influence in Kenya. China imports 10 million barrels of oil on a daily basis. 10 million. And 40% of that oil goes through the Strait of Hormuz. Japan wana import 90% of their oil, 75% of which goes through the port of Hormuz. Interestingly, US wanataka hiyo Strait of Hormuz ifungwe because it will mean business for them. You know, geopolitics and world trades. Very interesting to know. Saudi Arabia, yani exports zao za oil which zimeshikilia economy yao, about 90% goes through the Strait of Hormuz. Why is this important to us Kenyans? Rice, sisi wenyewe hata tumeshindwa kujilisha, imagine. Rice yenye wakulima wetu wana produce is only 10% of what we need as a country. As it is today, we only produce 229,000 metric tons of rice, and we import almost a million metric tons of rice. Tunatoa wapi? Tunatoa Pakistan and Thailand. How is this going to be affected? Because fuel itakuwa kidogo kukiendelea na hiyo vita. Fuel prices including za ndege zitaenda juu. So making these importations will also go very high. So by the time mchele inafika, bei yake iko juu. That's why you need to be concerned, because in the near future, like in the next few months, utaona bei ya bidhaa imeanza kwenda juu. Mwanze kusema, "Oh, Ruto one term, yeye ndio amefanya bei ya bidhaa zikaenda juu." Sugar. Sukari tunatoa mingi, tunatoa around 815,000 metric tons, but this is still a deficit. Tuna importingi 339,000 metric tons of sugar. Tunatoa wapi? India, which will be heavily affected. Tunatoa UAE, yenye tumesema this can even collapse their system. Tunatoa Brazil na akina Mauritius kwenye watatumia ndege and this jet fuel yenye itakuwa ime skyrocket in prices. So meaning sukari itaenda juu bei. Tukuje kwa fertilizer, kwa sababu yenye sisi tu tunajitolea ni ya mavi ya ng'ombe and a few production plants here and there, but we largely depend on importations. Tunatoa Russia, which will be greatly hit, Saudi Arabia na akina Morocco. Imagine hata nguo, nguo either ikuwe ni fabrics, ikuwe ni nguo mpya, ikuwe ni za mtumba, it's heavily, of course mtumba is imported. So you can imagine hata nguo kununua, including zile non-stick zenye Shiko wa High Style anauza, all those. Kama ulikuwa umezoea kuendea hapo non-stick sufuria na 1,000, utaendea na 1,200 because prices zitaenda juu. Fabrics tunatoa China. What happened to our cotton industries? Can we revive this pyrethrum thing? It is a shame, because what are we producing apart from tea and coffee? That's the only thing we can pride ourselves. Ebu imagine if today the world trade collapsed. Will Kenya survive? Ama tutatembea uchi huku na mararu, manguo zenye zimeraruka? These are some of the things that we should be looking into, at least being sufficient internally. Hata kama hatuwezi ati jisustain 100%, But we can't be import heavy on basic things like food and clothing, surely. Wacha tu hata afadhali tu import iron and steel yenye saizi tunatoa China and Japan, because of course we know our electricity cannot support heavy manufacturing. But hizi vitu basic, I'm pretty sure there's something we can do about irrigation. Tuweze kujitolea at least rice, at least. But anyway, hata kama hiyo port ita remain open, ujue insurance companies, kwa sababu maship zitakuwa zimesongamana hapo kwa hiyo ka Strait of Hormuz, insurance companies wata increase the premiums, freight charges zitaenda juu. So by the time oil inakufikia, bei iko juu. And of course what that does, inaenda ina trickle down mpaka kwa mfuko ya mwananchi. And so between now and the time that war ends, we can anticipate periodic spikes in prices, because it's either mafuta imechelewa because of the war destabilizes everything, or insurance companies zimesema tu sisi hatuta insure hizo ships because of the dangers involved. And so yeah, that's why you should be worried. Na mwache kuact ni kama hii kitu haiwahusu. It is squarely within our area kwa sababu inatu affect as a country. So Kenyans, ndio hiyo sasa, mkiomba muombe Iran na Israel.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Mkono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.